Namkuta kakako.
Iko pale. Angia tu kubeba makuta mshenzi.
Ah, madame, karibu.
Ndio.
Habari?
Bonjour.
Wangu.
Chérie, ça va? Oh, la reine.
Moshe, mimi nachomoka kwa wasi nne nioke juu nataka natenda kusoko.
Ndio vile.
Ah.
Sasa mimi nabakia wa madame tu wafata kijimba teswa. Chérie. Unafika?
Nafika sherehe yangu.
Unasema je?
Pia vile nikwambia sherehe. Tunaona kwa besoin kuvala magharibi.
Ndio sa $500.
$500.
Ndio biarija tu le.
Moshe, mimi natenda kwa kusoko hivi. Madam yako ana wakati jua anani pale aende kusoko ku.
Alikuwa ni kubaya makuta, kukuwa mambo ya soko bwana.
Ah,
Alikuwa baya makuta, Linda atapika. Sawa?
Basi bibi yako angoyaka tu kutembea.
Umwache, achana naye.
Kutumika kazi.
Eske hii mwili yake iko ya kutumika hii?
Sasa moshe, mimi nachomoka kwa naenda kwa hivi kusoko. Madam, tutaonana.
Okay.
Okay, mon cher. $100. $100. $100. $100. Inakuwa ngapi? Kusemaka ka $100. $500. Sawa?
Sherehe. Nenda wasinga bibele mkweni kwambia.
Sawa, mimi niko afuata wa kijiba teswai, tatoka hapa leo shitaenda fashi, niko tu hapa.
Wewe unapenda mwendo wewe.
No. Wende.
Okay, bye.
Bye. Sawa. Deuxième.
Okay.
Tuma njia mbaya tu kufika huko kwa rafiki yangu. Ay ay.
Ma chérie, oh.
Oshinda.
Uko.
Uko kwa.
Pesha mababa.
Mimi mwenzako wangu. Ha. Shemeji yako.
Hey. Bashemeki.
Asa wabika kupale mabuso.
Ubake maskini, watapatia hapa baba bao.
Uone hata sura
Nikale
Njoo ile yangu. Mama, si nilikutana na ule kipofu wangu. Mwenzangu ya buluma. Franka yote ni kwa ule shemeji yako mwingine. Ngombashia.
Umsaidie.
Aikwenda ndio na lomba lomba. Utaona ni asi.
Mungu naona kama maajabu.
Vraiment nishampenda ule shemeji wangu.
Mtu anapenda anapenda, umpende au ushampenda.
Tawana mkula tule pumbafu kumkulala na nampelekea ule.
Mshawaambia vile umpende kule mshampenda.
Njoo ile yangu.
Babipofu.
Kipofu. Aja.
Ule tu King Maneke va mess. Ule garçon. Nini akona kosa?
Mama $500. We.
Ule Mungu kwa make Mungu alimpendelea kwa ule mtoto wa watu. Garçon ni kiana kwanzia mpaka chini na mfuko wake piko.
Makoti akakaspe banini.
Tubipofu ta.
Me.
Lakini ule tu ule kipofu Mungu amwende eske atakuweka?
Amo, mimi nishampenda, mimi sipata yangu ya kuniweka vile vya nini, nampenda tule kipofu.
Kupenda ikombwe. Wewe tu kwa makuta unapelekea kipofu, eske atakuweka?
Hata kuniweka shuyu pumbafu ataniweka.
Mama, shauri yako.
Wana huyo ananipendaga.
Shauri yako.
Mama naona ko niachi kula, nataka kuingia na mabuchimbi yabo.
Sawa mama, shauri yako nishakwambia. Ndio tu nasema vya kweli bale.
Niache mie. Bila sema nini?
Nishakwambia.
Wivu yako tu ile. Bila sema nini?
Haina taa wivu, haina taa wivu.
Mimi nachoka yangu niache.
Shauri.
Odi huku. Odi. Bwana kako hapa. Eh bwana, hakuna mtu huku. Odi.
Karibu. Karibu. Apeje mzungu. Ni wewe, toka munyumba humu nao.
Eh bwana. Habari ya masiku.
Siku tunashukuru kwa Mungu. Njala tunje kwa luma hapa kwa nyumba.
Siku mingi. Wewe tu kwanza mimi nakujua ulie vitu vingine, wewe ni njala tu.
Haiko nyumba kwa natoka.
Kwa nyumba yako ile salama kabisa, lakini njia hii nilianja sahau kufika hapa. Njia ishakuwa ya mubaya sana pale, ile parti inaharibika sana, inaomba kutengeneza pale juu kuachaka gari kule mbele kule ni shida.
Tutajikaza tutie salongo pale japo tutajikaza tu pale tunatia salongo juu ya kupitaka.
Na wewe nako utatia salongo, wewe utatia salongo.
Ndio shida ni haiko hako.
Ungesema njo wengine njo wewe wanaweza fanya.
Ni haiko sikutia salongo kaka.
Sawa basi. Lakini nilikuwa pia tu kubaona. Basi aye grand frère iko.
Ule kaka. Haiko kwa hapa anatoka ishinda kwa ile maboro yake kabeke kana nika.
Aya chaka tu ile masistemu yake ile ma.
Kaka ache. Bongo.
Mama. Basi tutaendelea kumshauria polepole tu. Na hapa kwa nyumba mko kwa bien.
Kwa kimya hapa.
Basi Lilian.
Yeye sijui kama ndani wapi hivi kama ndani wapi.
Basi naisha choka kutembezaka saa yote nini. Bwana. Ni magumu. Oro mbele tulikuwa bien. Basi Mungu atasaidia tu, vitu vitakuwa bien tu. Bo. Nilikuwa napenda kukia kuwaona tu. Na nikwambie yako tunajua tangu tuko tunaishi pale zamani.
Pale tuko watu wa tangu zamani.
Ndio ile kabisa.
Afrikia mzungu.
Nilikuwa na hatu ya waka gizi we hauya waka na misi haka oa.
Mimi nitajitayarisha nioe hapa mariage.
Ndio vile.
Mariage tu kwa Shadari kule.
Basi wewe ushaona kutaka wa Shadari.
Lili anasemaka ni kuzuri.
Sawa basi na mimi nikia kukia kukwambia mimi nakwapenda kuoa. Na mie hivi hapa na kwa ma preparation za kuoa. Sasa unakumbuka gisi wazazi waanzo kutuambia ambia, kutukataza juu ya kuoa aseo, juu ya kupata maproblemu ya watoto ya watu, ya kufungishana. Bo mimi sijui sasa kama naweza nishauria rafiki yangu juu ya ile vitu yenyewe wazazi wanatuambiaka.
Mungu nikamata kabeke, kwa mabeke kwa mara Zuena. Ndio nikamchunga bibi yangu. Hai, niende nikapige kakwe kidogo. Nimeona sasa bibi, nikamchunge bibi yangu ule kidodiki yangu mama Afrika ile mzungu Antoinette. Mzungu nikunye waka beke nikamchunge mzungu wangu Antoinette mzungu. Mama mtoto wa mama Afrika. Hai, leo Anawake mzungu wangu tuni mkweta ndio nikaoke mimi nenda kumsema Valentine. Sasa hapa kwa mama Afrika kila kitu kwa mbele ya kuingia paka stop pika hodi. Nasema maisha ni ya Mungu kweli. Basi maisha ni ya shetani ni nani? Anafika kwa mama Afrika.
Waka mshaikuwa tu tayari kwa kuoa na makuta yako iko. Vile uko na gari?
Mimi niko na kila kitu, niko na franka, niko na mapreparatif zote za kuoa.
Nisikose invitation sa vile garçon d'honneur na mimi.
Na
Sasa mambo ya kuivu bazazi wanasemaka. Bazazi ndio kuharibisha dunia ya masi. Sasa pale mzazi anataka leo kukwambia, oh, hapana kupendana, jua maneno. Bali ya kufundisha mbele tulikuwa tunaona bazazi anakuita. Anikaa nawe chini mtoto wangu. Kwa hiyo kama anataka kupenda kwa sababu mwanamke. Mzazi tu kwa kumwambia mtoto wake dati ya regle ya kuona maregle yao ile abambianaje tena. Kawe ushaanza kupendana. Sipende vile. Basi ndio kuita mtoto amtia chini anamwambia, oh, hapa kwa kuepuka mimba na garson ni hivi ni hivi. Mwanaume hapana kupendana mtoto wangu, si unajua utaniletea maneno hapa. Mtia mtoto mwanaume chini vile kwa papa wako akutia chini. Afrika mzungu hivyo kwa hapa mwanamke ni maneno. Hapana kupendana. Ni mwili, si unajua mwili nako kwa zile saa naanza kulomba we nani. Ile saa ile wana kutajikaza tu kupendana na marafiki tuko nao. Sasa unaweza njoo kujikaza, unaangalia mwanamke wa kuepuka mimba ni hivi ni hivi. Kwa kupata maneno hapa, kwa kuepuka maneno ni unafanya hivi unafanya hivi. Ujipresente kwa mwanamke ni mzuri, ujikaze kwa ujipresente mwa rafiki yangu.
bo hapa mapreparatif yenye iko hapa ni kwenda ujipresente na kufanya mariage mara moya, hakuna vile vya nani.
Si takupeleka.
Sasa nipeleka huko aona.
Mimi nakupelekaka.
Amjisikie yake huruma.
Afrika mzungu.
Tukwenda kanjo ile mbele.
Ah.
Basi mariage kikukutana na Mungu akusaidia hivi, tuko napiganisha wa maombi.
Muombe sana.
Mungu anakufungulia unaona, basi tu utakuwa nisindikiza tena. Niko nakumbuka hapa ile zamani gizi tulikuwa na pita pita kule.
Ni kwe garçon d'honneur.
Hata tulikuwa kabisa
Afrika mzungu hakuna. Bana.
we kamwizi ndio yenye chaka kwa.
Hata oh mshere unaangalia.
Oh.
Tunayo.
Bo, hakuna shida me vitu vitakuwa tu bien, kila kitu itakuwa bien.
Ah, vitu vitakuwa bien Afrika mzungu. Tunayo tena bien.
Tunajua uko na mzungu.
Mzungu aiwa ile.
Uko na mzungu bo atafanya tu bia bien.
Bila shaka. Mimi nakutumeniaka we. Kama kwa barafiki.
Basi hivi
Mungu wa kwanza. Jua nipatiaga makuta na mimi nakula hata siku tatu.
ndi basi hapa mimi nataenda rafiki yangu.
Mungu akubariki, niko nakuombea. Anakuwa narudi.
Hapa kabisa mimi naomba nirudie kabisa. Me
Akaniletea hata kitu
We garso we hata bo je kama niko tana kadogo hapa mfuko
Mtakosa. We hapa kukosekanaki. Nakutumeniaka sana.
basi huku we ushakuwa tu parsere we.
Oh, rafiki yangu.
Sawa basi utanisindikiza sasa, naye atakurudisha.
No. Nikusindikize basi.
He, hauna bahati. Sawa basi bo.
Ni hawa bibi hawa.
Hata mapafa yenyewe bandu.
Ndio shakawia.
Hata mwizi mwenyewe wa kuiba mapafa. Sawa basi utabakia bien.
Wale mzuri.
Okay.
Afrika mzungu.
Valentine ni mimi beki hata mbili au moja ndio nikamchonge bibi yangu pale na ingine chini kubulongo. Sasa anataka fete kwanza, mimi nitafete naye kwa nyumba. Ah, mama Afrika bizuena wewe bakuache. Hauna kitu na ukose kitu. Na sasa basi mwenyewe kuservire huko Bizuena ni nani? Dada mwenyewe kuservire. Wenje huko. Wenje huko.
Eh.
Wewe nipatie kwa kabeki. Utosha kwanza hii vere ishu kama ninayo mali kwa nakunywa. Ile nayo tomato mbili. Ah, pima kwa tena, rudisha kwa tena nione. Rudisha kwa tena nione sababu. Aya yala, wewe pima vizuri wewe nako. Unafaka nikafika hapa kwa pombe, ushimkimbizie nani maybe Zuena mama Afrika nani pima vizuri yala.
Isha yala.
Aya yala pima vizuri paka ifike kumilomo huko.
Isha yala. Isha yala ishafika.
Ndio pia moya, pima kwa tena ingine. Basi hata wewe kweli. Kizingizio na pombe tena inapanda bei. Na ile nusu utaniongezee. Ifo niongezee sababu.
Nipimia sasa ingine ya mimi kwenda kukunya kunyumba.
Nikupimie ngapi?
Kamata kwa makuta yako. Moja, mbili, tatu.
Mbili.
Pale tempimia sita pima kwa mbili.
Eh.
Leo kwa makali.
Sana ushinda tena mashiku yote.
Hapa kwa bizuena na waka herati yake. Shishimula na mwili kweli. Natapika tu klero njo ile ingine yote ni mwana.
Unasikia?
Kweli ile masheria. Sasa upime na pia humo eh. Pima kwa nione ile nini.
Ndio mama. Ndio mama.
1 2 1 2 1 2, on y va.
Shishimula na mwili kweli. Pima hiyo tulipima vizuri.
Aïe. Et yo DJ.
Unaelewa ni Saint Valentin hata shibenya tuna babibi. Nikaina pombe yangu huko nyuma, pombe shaka nioa mimi.
Ndio vile.
Sasa sogea yaka hivi kwanza. Pima mamako hapa haiko isa. Pimaka vizuri, pima vizuri ndio kale kwa hapa. Nione kapombe.
Mbili.
Pima tu niko naona shauta niba. Yazaka njoo, yazaka vizuri.
Iko na yala.
Pombe ni naanza kunipanda. Napika kleroshi ya kuli hata.
Vere kwenda yala.
Mimi hasa humu ndio nitaenda nao kwa nyumba. Mfuniko wake ulitupa huko. Wewe nako. Madembe na kupitaka ndio sana.
Basi nifanye maisha.
Njoo yaze uyaze kwanja. Usiaze yote lingine nitapika klero. Wacha kumanga pombe vile. Una basi na mwana mimi ya umu. Yaani kaya zubu kunyumba sina. Saint Valentin yangu ni pombe. Saint Valentin kweli itakolea. Inenea kwa ilbati, inenea rudisha kwa hiyo mu. Nipike kwa ingine klero sababu. Yaani kuyazubu mara moja. Pombe yenyewe inakuwa ya mwisho.
Ata pombe hoteli.
Iko tele. Sawa. Kweli. Ya leo kweli anipitilia. Nasema ikala kwa hapa.
Ah ah, shikale.